Mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ametimiza ahadi yake ya kuwalipia ada kwa miaka 2 wanafunzi wa kidato cha tano waliofaulu na kupata daraja A wakiwa 30 na daraja B wakiwa 31 katika somo la hisabati kwenye mitihani yao ya kumaliza kidato cha nne. Akizungumza Ijumaa ya Juni 10 mwaka 2022 wakati akikabidhi ada hizo, Profesa Mkumbo amesema mwaka 2020 alifanya utafiti wa hali ya elimu katika jimbo hilo na kugundua wanafunzi wanafanya vibaya hasa kwenye somo la hisabati. Amesema maisha ya jiji la Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa yanategemea biashara na ujasiriamali, hivyo aliamua kuanzisha motisha kwa walimu na wanafunzi ili kuchochea ari ya kulipenda somo la hisabati.
Baada ya mimi kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo, tulifanya utafiti kuhusu hali ya elimu katika jimbo la Ubungo. Na tulifanya hivyo kwa sababu katika ajenda zangu kipaumbele cha kwanza cha kwangu ilikuwa ni elimu. Na niliweka kipaumbele elimu kwa sababu ninaamini umaskini wa Tanzania kwa wananchi wetu, silaha muhimu sana ya kupambana na umaskini ni elimu. Watoto wetu wakipata elimu nzuri itakuwa ni silaha kubwa ya kuwafanya waondokane na umaskini ambao wazazi wao wanao. Hiyo ndio silaha ambayo naamini, na ndio maana nikaweka kipaumbele kwamba ni elimu. Baada ya kufanya utafiti ule, pamoja na mambo mengine, niligundua kwamba mmoja wa wanafunzi katika jimbo la Ubungo wanafanya vibaya sana somo la hesabu kama ilivyo katika nchi nzima. Katika Tanzania mwaka 2020 wanafunzi waliofaulu somo la hesabu katika kidato cha 4 walikuwa wanafunzi asilimia 20 peke yake. Yaani katika wanafunzi 100 waliofaulu walikuwa wanafunzi 20 peke yake. Kwa upande wa jimbo la Ubungo, katika wanafunzi 100 wanafunzi waliofaulu hesabu walikuwa wanafunzi 11 peke yake, kwa hiyo asilimia 11.6. Jambo lilinishtua sana kwa sababu niliona kwamba katika jimbo la Ubungo sisi tupo Dar es Salaam. Dar es Salaam maisha yetu ni biashara na ujasiriamali. Kama wanafunzi wanafeli somo la hesabu itakuwaje? Na sisi katika elimu tunafahamu masomo matatu muhimu sana ni hisabati, lugha na sayansi. Wanafunzi lazima wamudu masomo haya matatu kama tunataka future yao iwe nzuri. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha motisha kwa upande wa walimu ili wafundishe somo la hesabu vizuri, na kwa upande wa wanafunzi wajifunze hesabu. Kwa hiyo nikaita kuchochea kiu ya kujifundisha na kujifunza hesabu. Tunachocheaje? Tukasema mwalimu yoyote ambaye mwanafunzi wake atapata somo la hesabu A atapata shilingi 100,000 kutoka kwa mbunge, na mwanafunzi ambaye atapata A atalipiwa ada shilingi 70,000 kwa maana akijiunga na shule ya serikali ya kidato cha 5 na cha 6, na atakayepata B atalipiwa shilingi 35,000 kwa maana ya nusu ada. Kwa hiyo tunampunguzia mzazi gharama hiyo, na wazazi watabaki na gharama zingine, nauli na uniform na kadhalika. Kwa hiyo kweli mwaka matokeo yalipotoka mwaka jana, wanafunzi 30 wakawa wamepata A na wanafunzi 31 wakawa wamepata B. Kwa hiyo walimu tukafanya sherehe ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Mkenda, mwaka huu mwezi wa pili nadhani, akaja akawapa walimu 100,000 zao zao, na sasa tukasema na wanafunzi muda wao ukifika tutawapa ile ada yao. Kwa wanafunzi hawa wamefaulu, leo tumetekeleza ahadi yetu, tumewapa 70,000 wale ambao wamepata A wanakwenda katika shule mbalimbali kama ambao mliwasikia wakijitambulisha, na wale wa B tumewapa shilingi 35,000. Na ili kupunguza usumbufu, mwaka huu tumalize kabisa, tumelipa ada yote kamili shilingi 70,000 na wale 35. Kwa hiyo mwaka wa kwanza imeisha. Wakimaliza mwaka wa pili, Mungu atupe uhai, mwakani tena tutalipia ile iliyobaki. Natarajia kwamba tutakutana nao tena mwaka 2024 25 watakapoingia vyuo vikuu. Kwa hiyo niwatakie vijana wetu hawa, watoto wetu kila la heri, wakasome kwa bidii, na naamini hiki ambacho tumekifanya itawachochea wakafanye vizuri zaidi. Tunatarajia wote hawa wafaulu vizuri kidato cha 6 ili hatimaye wote tuone katika vyuo vikuu mbalimbali Tanzania na nje ya nchi.
Ninashukuru sana kwa mbunge kujitolea kufanya, yani kuhamasisha elimu katika wilaya hii ya Ubungo, kwani itatoa motisha sana kwa wanafunzi wengine ambao Wameona wenzao kumbe wamepata zawadi. Hata huku kutambuliwa tu kuitwa hapa leo ni nafasi tosha ya kumpa mwanafunzi motisha. Kwa hiyo binafsi nafurahi sana na nitazidi kumpa kipaumbele ili afanye vizuri zaidi kwa masomo yake anayoenda kuyaanza sasa hivi kidato cha tano.
Ameweka kama chachu kwa wanafunzi wengine kwamba na wao wakiona sisi tumepewa motisha hii, basi na wao wafanye bidii zaidi wapate A. A sio tu zipatikane 70 bali zaidi hata 100, na wanafunzi Tanzania tupo zaidi ya 1000, zipatikane A zaidi ya 1000 katika nchi yetu, sio kwa Ubungo tu bali katika nchi yetu. Na rai yangu mimi pia kwa wabunge wengine katika majimbo mengine ni waige mfano wa mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo katika kutoa motisha kwa wanafunzi ili hatimaye ufaulu uweze kupanda, hasa wa hisabati, maana hisabati ndio ngezo na kila kitu katika maisha yetu.
Katika swala hili la mbunge, nasema ni wachache wabunge wenye kufanya kazi ambayo inawezekana yeye ameangalia mbali zaidi, kuwalipia wanafunzi waliofaulu na kidato kuelekea kidato cha tano kwa daraja la kwanza na la pili kwa ada zile ambazo zipo. Namshukuru sana. Kwanza namshukuru, ni wachache. Nasema ni wachache kwa sababu sijawahi kuliona hilo, nimeliona kwa mbunge. Wabunge wengine wananunua daftari, wananunua nini, yeye ni ada ya mwaka. Tena ameahidi na mwaka wa pili kama wanaweza kufaulu vizuri. Mimi namuombea sana kwa Mungu.
For sure ni najisikia vizuri kufikia hapa, na namshukuru mbunge kwa kazi nzuri, kwa kutimiza ahadi yake. Cause wanafunzi tulikuwa at first tulikuwa hatuamini, but ametudhihirishia leo. Cha kuongezea kingine ni kwamba itabidi wanafunzi wanaokuja wazidi kusoma, wazidi kukazana. Wanasema math ni ngumu, but sidhani kama ni ngumu kama ukifanyia mazoezi zaidi na ukazidi kuwasikiliza walimu na kwenda kufanya mitihani mingi, ndio siri ya mafanikio katika somo la hisabati na masomo mengine kwa ujumla.